Maneno hayo yalianza kuzagaa kwa kasi kwamba mtoto aliyeokotwa kijiji cha Mwangika wilayani Kwimba ndiye aliyefariki kijiji cha Salongwe wilayani Magu na hatimaye kuonekana akiwa hai katika wilaya ya Kwimba. Wazazi wa mtoto aliyefariki ambao ni Wilson Bulabu miaka 35 pamoja na mama wa mtoto huyo ambaye anaitwa Helena Robert miaka 33, wote wakulima na wakazi wa kijiji cha Salongwe, na wanakijiji wengine walikwenda katika kijiji cha Mwangika wilayani Kwimba, na walipofika wanadai kwamba walimtambua mtoto huyo Mabilika kuwa ni mtoto wao. Kitendo hicho cha kumtambua kwamba ndio yule mtoto wao ambaye alikuwa amemzika katika kijiji cha Salongwe, kitendo hicho kiliongeza taharuki zaidi na kuwafanya watu waamini kwamba yule mtoto aliyekuwa amekufa na kuzikwa alikuwa sasa amefufuka. Ilipofika tarehe 29 mwezi wa 4 mwaka 2023, jeshi la polisi tuliamua kuanza uchunguzi tukiwa na kuelekea katika eneo hilo la tukio, kijiji cha Salongwe wilayani Magu, ambapo ulizikwa mwili wa huyo mtoto. Wazazi wote wawili kama ambavyo nimewataja katika tukio hilo, baada ya mwili huo kuwa umetolewa, walipoutizama waliukataa mwili huo na kudai sio mtoto wao. Kitendo hicho cha kuukataa mwili na kudai kwamba ule mwili sio ule mwili waliouzika, kitendo hicho kilizidi kuongeza hali ya taharuki na sintofahamu hapo kijijini, ambapo kilisababisha jeshi la polisi kufanya kazi ya ziada kuwatuliza wananchi waliokuwa pale, ambao tayari walikuwa wameshajawa imani kwamba kulikuwa na ufufuko uliokuwa umejitokeza katika tukio hilo. Kutokana na hali hiyo, ililazimu jeshi la polisi kuchukua mwili huo kwa ajili ya uchunguzi zaidi. Pia wataalamu wa ofisi ya mkemia mkuu wa serikali walichukua vinasaba, yani DNA vya wazazi na ndugu wa karibu wa marehemu. Pia vinasaba vya mwili wa mtoto, ule mwili uliofukuliwa, pia vinasaba vya mtoto huyu aliyeokotwa kule Mwangika ambaye alifahamika kwa jina la Mabilika, ambaye aliokotwa katika wilaya ya Kwimba. Uchunguzi wa kitaalamu, vifaa hivi vinasaba hivyo kama nilivyosema vilichukuliwa kwa ajili ya uchunguzi zaidi wa kitaalamu. Uchunguzi wa kitaalamu umefanyika ambao umeonyesha kwamba mtoto aitwaye Mabilika Wilson marehemu mwenye umri wa miaka 8 ambaye alifariki tarehe 16 mwezi wa 4 mwaka 2003 na kuzikwa tarehe 17 mwezi wa 4 mwaka 2023, ambaye mwili wake ulifukuliwa kwa amri ya mahakama kwa ajili ya uchunguzi, ni mtoto ambaye wazazi wake wameonekana kuwa ni Wilson Bulabo kama baba mzazi na Elena Robert miaka 33 kama mama yake mzazi. Marco Wilson kaka wa marehemu, inaonekana kuwa ni kaka wa marehemu, na Bulabo Mabilika ambaye ni babu wa marehemu. Kwani vinasaba vilivyochukuliwa kutoka kwenye mwili wa marehemu vimedhihirisha kuwa na uhusiano wa mpangilio wa vinasaba, hivyo kuweka wazi kwamba marehemu Mabilika Wilson baba yake mzazi ni Wilson Bulabu na mama yake mzazi ni Helena Robert. Aidha, kuhusu huyu mtoto aliyeokotwa kule Mwangika katika wilaya ya Kwimba, ambaye kwa mujibu wa watoa taarifa walimtaja kwamba anaitwa Mabilika, umri wa miaka 8. Uchunguzi wa kitaalamu uliofanyika umeonyesha kutokuwa na mahusiano ya mpangilio wa vinasaba na Helena Robert na Wilson Bulabu.
ambao wote ni wakazi wa kijiji cha Salongwe, ambao kimsingi walidai kuwa ni wazazi halisi wa mtoto huyo, na hata walipohojiwa na jeshi la polisi mbele ya wananchi walidai kuwa huyo mtoto ni wao, na hata walifikia hatua ya kudiriki kuonyesha jeshi la polisi na baadhi ya watu alama katika mwili wa mtoto huyo aliyeokotwa ili kuthibitisha ukweli kwamba huyo mtoto aliyeokotwa kule Mwangika alikuwa ni mtoto wao, jambo ambalo kwa mujibu wa uchunguzi ambao umefanyika kitaalamu sio sawa. Tukio hili, ndugu waandishi wa habari, lilileta taharuki kubwa miongoni mwa jamii kiasi kwamba baadhi ya watu kuamini kwamba kuna ufufuko ulikuwa umetokea. Lakini jeshi la polisi tunaamini kwamba Wilson Bulabu na Elena Robert walikuwa wanajua kabisa kwamba huyo mtoto aliyeokotwa katika kijiji cha Mwangika wilayani Kwimba hakuwa mtoto wao, kwa sababu ni muda mfupi sana ulikuwa umepita tangu mtoto wao halisi aliyefariki. Ni takriban siku 10 tu zilikuwa zimepita tangu mtoto wao afariki. Kwa hiyo isingekuwa rahisi wazazi wao ndani ya siku 10 wawe wameshamsahau yule mtoto wao ambaye pia wamemzaa na wamekaa naye kwa miaka 8, kwa sababu yule mtoto ambaye mwili wake ulifukuliwa alipoteza maisha bahati mbaya, umri wake ni zaidi ya miaka 8. Sasa mtoto ambaye wamekaa naye zaidi ya miaka 8 alafu amekufa, ameshamsahau ndani ya siku 10, wanaanza kurukia tu watoto wa watu wengine na kusema kwamba ni mtoto wao. Hivyo wazazi hao wawili kwa taharuki walioileta na sintofahamu kubwa walioileta kwenye jamii, tunawashikilia kwa mahojiano zaidi, kwa sababu kwa vitendo walivyofanya vinaonyesha kwamba kulikuwa kuna dalili za kutaka kumuiba yule mtoto, kwa sababu si mtoto wao, na walijua kabisa kwamba mtoto sio wa kwao. Walikuwa wanafanya makusudi wakitumia hayo mazingira yaliyojitokeza. Sasa wameshikiliwa na uchunguzi unaendelea kufanyika kwa kuwachukua mashahidi mbalimbali. Tutakapokuwa tumekamilisha uchunguzi wetu, na tutashirikisha ofisi ya mkuu wa mashtaka wa mkoa, jalada litapelekwa kwa ajili ya kusomwa na litatolewa maamuzi. Kama ushahidi utakuwa umethibitisha makosa ya kijinai yaliyofanywa na wao, basi watachukuliwa hatua stahiki kwa mujibu wa sheria, kanuni na taratibu za nchi yetu. Sasa kutokana na tukio hili, nichukue nafasi hii kuzidi kuwaonya wakazi wa mkoa wa Mwanza waache kuamini na kuwa na hisia za imani za kishirikina. Matendo, tabia imani za kishirikina inaweza kuzua uvunjifu wa amani kwenye jamii, inaweza kusababisha kuondoka kwa utulivu wa usalama wa watu na mali zao kwenye jamii, kwa sababu imani hizo zinachochea makosa ya kijinai.